Hello my good people, how are you doing? Thank you for tuning in. Karibu sana kwenye episode yetu nyingine ya A Better Me. Kama kawaida yetu, we are still thriving to make sure kwamba tunakuletea watu ambao watakusaidia kwa pointi 1, 2, 3, 5, 10 ambazo zinaweza zikakujenga into becoming a better version of yourself. Na we try to make sure kwamba mtu tunayemleta hapa tuna uhakika na tunachokifanya, kwa sababu tunajua kuna kitu atakachokufundisha kitakachokusaidia wewe uweze kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine. Na leo niko na rafiki yangu, my very close friend, ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye eneo lake, a comedian and events host, sio tu kwenye social sphere kama tulivyozoea na nini na nini, lakini anafanya sasa hivi ni corporate hotcake bana.
Eh?
Watu wanamtaka kwenye corporate world sana, na I am really proud of what he is doing. Tuko naye leo na kuna mengi ambayo tutaenda kujifunza kutoka kwake. And he is none other than my good brother MC Munga.
Drum rolls. Ding! Sijapokea introduction kama hiyo muda mrefu sana, my brother.
Kaka.
Nashukuru bwana, asante sana.
Karibu sana. I say karibu sana. It's good to have you.
Asante sana, chief.
Maana tume reschedule hii kitu tangu inaanza.
Eh, kwa kweli. Tangia inaanza ilibidi tu reschedule ili iwe leo sasa, unajua.
Actually
Unajua labda tungefanya kipindi kile hiyo introduction isingekuwa ndefu hivi, you never know. Who knows, my brother. Na
inawezekana usingekuwa na vitu vingi vya kutoa leo kama unajua all God's plans wanasema.
Eh, huwezi jua. Sure, my brother, that's right.
Alafu kitu ambacho sijui kama unakikumbuka, we are supposed to do this thing together bana.
Ah, hivi eh? Ah, ndio. Hongera sana bana.
Hii kitu tulikuwa tunatakiwa tufanye wote, ila mambo yakaingiliana, lakini
Alafu pia we una take action haraka zaidi yangu, I guess.
si ndio?
Mimi nilikuwa na mambo mengi.
Unajivuta sana.
Nilikuwa na mambo mengi, I think. Unajua.
I am happy kwamba kila kitu kinaenda vizuri, lakini how have you been?
I am happy too, my brother. I've been okay. God is good. Yeah, we are seeing better days. Yeah, sure, tunamshukuru Mungu. Yeah.
That's nice.
Yeah, man.
Sasa mimi na inawezekana baadhi ya watu wakawa wanakufahamu, lakini because we believe hichi kitu kinaangaliwa na watu beyond tunaowajua, so maybe you should introduce yourself.
Sahi. Sahi, natumia hii kamera. Kae vizuri. Haya, mimi ni Gilbert Munga, mwandishi, mchekeshaji na mshereheshaji kutoka hapa nyumbani Tanzania. Sidhani kama na kikubwa sana. Ah, nimetokea Arusha. Hiyo ni muhimu sana kuzingatia.
Hiyo ni muhimu.
Sio nimezaliwa, nimetokea Arusha. Unajua Arusha una zuka tu. So yeah, from Arusha lakini working in Dar and globally. Yeah, ni hivyo tu, sina mambo mengi.
Unapatikana Tanzania na Dar es Salaam kwa ujumla.
Napatikana Dar es Salaam lakini nafanya kazi duniani.
Na kugusia gusia kidogo na career, what do you do, where are you?
Aha. Career yangu mchekeshaji, nimefanya uchekeshaji kwa miaka 10 hivi sasa.
10 good years.
Nilianza 10 good years, November 2015, my very first time kushika mic kufanya stand up comedy. As much as ilikuwa bado informal na nini, lakini at least for 10 years nimekuwa nafanya kazi nyuma ya mic. Alafu professionally kuanzia 2018, like ile professional kabisa stand up comedy. Yeah.
Kwani ile ya nyuma unahitaji au ile ilikuwa amateur sana?
Ile ilikuwa tu amateur, alafu ilikuwa more of yani kujifunza vitu vingi at once. Nilikuwa naigiza sauti, nilikuwa nafanya nini, vitu vilikuwa vingi.
Lakini mbona lakini mimi nimesha kuona performance yako ya before 2018 Dodoma na ilikuwa very nice. Kama unaita hiyo amateur.
Yeah, kwa kipindi kile pia ilikuwa very nice, lakini mimi mwenyewe nikiangalia sasa, hii nao vipi?
Au pia na industry ina develop over time.
Industry na develop, alafu tunajifunza pia. Kwa unaendelea kujifunza almost kila siku, unagundua tu kwamba kuna vitu nilikuwa sijui, kuna vitu nilikuwa sijui. Hata ukiangalia tu performance labda wiki iliyopita leo naweza nikasema da, kuna kitu fulani nilikuwa sikijui, sasa hivi nakijua. So
Na hiyo transformation ya industry kwa ujumla unaionaje?
yeah, industry stand up comedy. I said tume transform vizuri sana, as much as mi binafsi pia nikikaa na wenzangu kwenye stand up comedy tunapishana mawili matatu kwenye mtazamo wa biashara na craft kama career, lakini so far so good, watu wanapata hela and hamna namna nyingine ya kusema kitu kimefanya kazi, si ndio? Yeah, wanaaminika pia, wana hold vitu ambavyo vinatia moyo kwenye hii career yetu. So, okay, mchekeshaji bana anaweza kupewa deal fulani, anaweza kupewa labda event fulani, inatia moyo. Yeah.
Inaonyesha kwamba we are growing.
Inatia moyo wazazi wetu, unajua zaidi, yani kwamba wanaona hatujapotea sana.
You believe sasa hivi mtoto anaweza kumwambia mama yake au baba yake nataka kuwa mchekeshaji, baba akamwambia okay, you do it.
Yeah,
Considering our cultural environment.
well, let me say it for myself, sijui sasa wazazi wengine, lakini for myself inategemea kama ataweza kunidefine. I don't think kama akiniambia nataka kuwa TikToker kama nitamuelewa, lakini mchekeshaji, yeah, sababu kuja nikwambie kitu kimoja hivi, unajua wachekeshaji ni among the smartest people.
Yeah, that I know.
Yani, you know that. So yeah, my brother.
Hiyo naijua for sure.
Kwa hiyo I think naweza nikakubali. So, nitakubali.
Au pia utataka kufahamu anataka kuwa katika engo gani, maana pia uchekeshaji nao ni mpana.
Kwa engo yake yoyote tu, cha msingi either way, as much as tu anafanya kitu ambacho kina represent jamii.
Either way.
Sasa unajua mimi nitaenda deep tena sanaa ni hivi na hivi. Kwa hiyo as much as tu ana represent jamii, mimi niko sawa. People should have fun bwana kwenye maisha yao.
Hivi kwa maana ya sanaa kurepresent jamii kuna scope, kuna mwisho, kuna ceiling?
Ah, mna ceiling. Kwani hiyo jamii ina ceiling ya matukio?
Kwani wewe sasa hivi nikianza kukupa gauni uvae, uanze kuimba au uanze kufanya anything to represent
Unajua it comes from
labda mdada au nini, can you do that?
I cannot. Kwa sababu kwanza stand up comedians wote goons, yani wale hardcore stand up comedians, hiyo ni off script yani. Hiyo ni ile kama sasa unataka kuingia Hollywood kwa kuforce ndo unakuwa comedian ambaye unavaa gauni, lakini kama unaamini tu craft, waga stand up comedians hata kwenye movie hatukubali hizo stories za magauni.
Yes.
Hata mimi mwenyewe sioni kama ni issue yani.
So kwa maelezo yako maana yake ina scope
Haina scope kwa sababu wewe umekutana na mara ngapi na wanaume wamevaa magauni huko barabarani?
au it depends? Several times.
Oh, really? Okay. Achana na kuwaona mtandaoni, nasema kukutana nao.
Ah, the real people.
The real people, yani mchizi kapiga gauni.
Na
Mimi nishawahi kukutana of course mmoja, na mmoja kama anajulikana mjini sana.
mi sijawahi, mi sijawahi.
Mimi nishawahi kukutana naye mmoja hivi. Lakini sasa hata gauni lake lenyewe lilikuwa limekaa kama gauni hilo la kurepresent, lilikuwa limekaa kama fashion yani.
Kwa maana yake ni kama ni ka 0.0001 ya population ya jamii.
Exactly. Sidhani kama bana kwenye kurepresent jamii kwamba sanaa ina ceiling. Hapana, sidhani. It's
I see.
maybe ina ceiling kulingana na some factors, eh. Kwa mfano uhuru tu wa msanii. Usipokuwepo hiyo ni ceiling.
Ah, okay. Maana yake it depends na pia wana mamlaka wamekuruhusu kuishia wapi.
Of course. Sasa sanaa, yani sanaa nilikwambia ni smart, eh? Ndio maana unaiona iko sanaa inakuwa aligned na politics. Unajua ukienda hospitali unaona picha fulani za wagonjwa si au mfupa au jino limechorwa ile sanaa. So you know my brother.
Inagusa karibu kila area of life.
It cuts across here kabisa.
Ah, okay. Na I believe miongoni mwa kazi ngumu sana kuzifanya ni hicho unachokifanya. Maybe people may find it kama kitu kirahisi, lakini until unaambiwa sasa kaa pale ufanye kazi. Nilikuwa na soma soma sehemu nikakuta fact moja ambao wanasema studies zinaonyesha a fear of public speaking ambao stand up comedians wana fall into that is way bigger than a fear of death.
That's right. Okay.
Yani it's kabisa studies zimeonyesha hivyo kwamba yani ule uoga wa kusimama mbele ya watu kuongea, zikipangwa top 10 za fears za mwanadamu, a fear of public speaking come before a fear of death.
Sahihi. Before death. Bwana, basi that is very insightful by the way. Itakuwa hatari sana kwa sababu yeah, inawezekana. Japo mimi sasa unajua kwangu mimi sioni kama kazi ngumu sana.
Sasa ukishakuwa master of what you are doing inakuwa ni
Ehe, yeah, lakini siwezi kusema pia hamnaga hiyo fear. Fear inakuwepo kwa sababu napenda ninachokifanya. So I'm worried ikienda vibaya, mimi mwenyewe tu nitajisikia vibaya sana kwa sababu nakipenda. Achana na kwamba watu audience watajisikia, mimi personally nitajisikia vibaya. Kwa hiyo fear tunakuwepo nayo. Lakini I think kwenye kuunganisha hiyo fear na kazi ngumu, basi sidhani kwangu kama mimi ni kazi ngumu sana kwa sababu naipenda. Kwa hiyo ukiniambia mimi kwenda sasa hivi kuchimba labda Tanzanite, unajua Tanzanite wanaingia kilomita ngapi chini?
Kilomita wanaenda mbele.
Alafu hiyo ni ngumu. Hiyo ni kazi ngumu chief. Si unajua kazi ambayo yani ukiingia hujui usiku mchana, hamna saa, hamna nini. That's a little bit harder nadhani, lakini kupanga panga maneno fulani tu hivi da hapa hivi. Ah, wewe bwana
Na wewe creative process yako huwa inakuwaje? Take me through your creative process ya ku come up na unacho come up nacho, because by the way unachokifanya it's genius, unachokifanya it's amazing. Tena kitu ninachokipenda kuhusu unachokifanya ni kwamba Kuna namna fulani umetafuta namna ya kujiseparate from the crowd.
Okay.
You have a very unique way of telling your jokes, collaborating, crowd work, ku crowd work na watu na pia kucollaborate na comedian, unaweza kusynchronize na comedian mwingine on stage vizuri.
That's right. Sahihi. Sahihi.
I've been into your shows na wakati mwingine naweza nikawa nimekaa tu na a complete stranger. Kuna siku hiyo nilikuwa nimekaa na stranger, I was very proud. Nilikuwa nimekaa na mtu hivi sifahamiani. Na unajua tukija kwenye hizo show unakuwa haumfahamu mtu pembeni yako hapa.
Kabisa, kabisa.
Mnakuwa mnapiga tu, unajua kuna namna tu comedy inafanya mnaanza, "Ah, huyu jamaa huyu, ah, sijui ni nini."
Mnaanzia pale yani social, exactly.
Jamaa yule tulikuwa tufahamiane tu akaanza kusema, "Ah, huyu jamaa comedian hatari sana." Wakati wewe una perform.
I see? Ah, bwana.
"Ah, huyu jamaa sijui nini," nikasema, "That's my guy."
Ah,
Kwa hiyo hebu take me through your creative process kidogo.
vitu kama hivyo vinafanya nafurahi sana nikisikia vitu kama hivyo kuliko hata mtu akinitunza hela.
Eh?
Yeah, I appreciate my brother, nashukuru bana. Na najua ukisema wewe angalau kuna vitu unaongea unaniambia kabisa unajua stand up comedy, so naamini na nashukuru kwa kuobserve, kwa kuniambia. Creative process yangu mzee si haiko complicated sana, as much as pia inaweza ikawa complicated. Lazima niandike, hizo ni basics. Of course nitafikiria, nitajaribu kuenjoy the material. Yani wakati naandika sitatafuta kichekesho, nitajaribu kuingia tu kwenye concept hiyo, alafu niweke akili yangu hapo, ni criticize, ehe, kama na criticize na criticize, kama nasifia nasifia.
Alafu uishi hicho kichekesho.
If I'm just being dumb, I'll be dumb hapo katikati. Kama nashangaa nitashangaa, and then from there sasa the jokes will just come kutoka sasa kwenye concept au kwenye point of view ya jambo ambalo mimi nimeliset tu hivi. Inategemea, kunaweza nikakutana na situation nikai note down, nikaja. Sasa unajua pia stand up comedy ina tricks zake za writing, si unajua kwa unaweza uka note down concept alafu ukaingiza sasa kwenye listing technique, kwenye vitu kama hivyo, ukatoa kitu.
Na wewe una improvise.
Yeah, na improvise sana, lakini nadhani
Una improvise, kati ya kuimprovise na kuandika kipi kinakuwa kingi sana kwenye performance zako?
niki host na mtu na improvise sana. Nikiwa na set ya 20 minutes alone na ninakuwa nimeandika basically, yeah. Lakini pia mara nyingi unakuta nikihost na mtu, as much as tunachangiana, yani si unajua anaweka na mimi naweka, anaweka na mimi naweka. Vitu vingine unakuta ni concept ambayo labda ni idea nilikuwa nayo haijafika mwisho, si unajua, kwa hiyo nikiweka mtu anaweza kaijazia tukatokea hapo hivyo ya.
Na hata ukicollaborate inakuwa sio ya collaborate, inakuwa ni ya kuandika pia.
Kuna zingine za kuandika, kuna zingine tu sasa unajua mimi kwanza nimecollaborate na marafiki zangu, yani sijai collaborate na mtu ambaye sio mtu ambaye na hang out naye.
Yeah, that's true.
Ehe, nimecollaborate na Mzee Shayo, my very good friend. Kwa hiyo hata tu thinking patterns afu kwanza najua tu ehe, anaelekea wapi, maneno yake, choice of words.
Zinataka kufanana. Unajua thinking part anaelekea wapi.
Nimehost na Kisoli, my good friend pia, very good brother, namjua, yani tunajuana kuanzia tunakuwa kwenye hii career. Ehe, sasa hivi pia na host na D Comics sometimes, Blockhouse, top notch, kwa sababu wote tumetokea Arusha, kwa hiyo tunakuja na hiyo character fulani kama goons hivi. Ehe, yeah.
That's nice.
So yeah,
Na sasa hivi unajua hii stand up comedy ambavyo imekuwa inafanya evolution. Mwanzoni kulikuwa hakuna ya mambo ya social media na mitandao na nini na nini.
wazi.
So maybe ukienda huko originally wenzetu walikuwa wanategemea sana comedy clubs na nini na nini. Sasa hivi zimekuja hizi social media ambazo of course watu wengine wanaweza waka advance hizo career zao out of it, their comedy careers, na kuna watu wengine ambao hawawezi ku catch up nazo.
True. True.
Sasa kumekuwa na hii criticizing ya comedy clubs, maybe primarily kwa sababu watu hawajui kazi zake ni nini, au wanajua kama ni vile ni gigs au ni sehemu ya kwenda ni kazi.
True. True. Sahihi.
Lakini mimi na wewe tunafahamu kwamba even the biggest comedians duniani they go to comedy clubs mpaka na leo na wameshakuwa the pros, lakini bado wanaenda comedy.
Even the biggest go to comedy clubs, yeah. Mpaka kesho, exactly. Na wanaenda wanakufa. Sio tu kwamba yani wanaenda na bado wanakuwa na show mbovu. So unajua exactly.
Na sometimes wanaenda wanaharibu, wanafanya nini.
Exactly. Kwa sababu pia craft huzoei.
Yeah.
Ndio my brother.
Actually ukizoea craft unaanza kuharibu.
Ndio unaanza kuharibu, exactly.
Sasa huku kwetu kidogo hii synchronizing ya huu social media na the core values the stand up comedy ni kama zina contradict. Maybe nimekwambia because of Labda watu hawajui au why do you think that happens?
Sahihi. I also think ni kwa sababu sisi kama stand up comedians na wenyewe wenyewe kwanza, we are always trying to be the better versions of ourselves. Ndio maana tuliweza kutoka tu kwanza kwenye kukutana tu na kufanya show mpaka kufanya rehearsal na kwenda kufanya show, sababu hujui hata sisi pia tunajifunza mtandaoni huko huko. Hatukuwa hatujui mambo ya comedy club na nini. Kwa mfano kipindi naanza haikuwa kwenye issue ya comedy club wala platform. So unajua yani, au unaenda kuomba kwenye harusi au utamtegemea Faza Pilipili pale akifanya jambo ndo utapenyezea.
Ilikuwa tu ni mtu ametengeneza show yake, you go join along. Au kwenye harusi. Utapita.
Hakukuwa na hiyo formal structure.
Au makanisani, wengi pia wametumia sana makanisa.
Exactly, makanisani, hata Cheka Tu imeanzia kanisani,
Yeah. Actually unajua miongoni mwa maeneo ambayo yanatengeneza vipaji nchi. Mimi sijawahi kusikia mtu akisema, lakini kanisani.
Kanisani. Kanisani.
Kanisani panatengeneza vipaji vingi sana, waimbaji.
Exactly. Sehemu fulani ya research hiyo watu wangu. Exactly, ya kanisani.
Yaani kama una mtoto wako, alafu hata wewe mambo ya kanisani bado sio vizuri, mpeleke mtoto wako kanisani.
Mpeleke tu kanisani, yani hata kwa ajili ya kulea kipaji. Angalia wapigaji wazuri wa vyombo wazuri, yani tukisemea utakuta wana background ya kanisa, waimbaji wa live wazuri watakuwa na background ya kanisa.
Yaani instrumentalists wengi. Wachekeshaji wazuri.
Na ili yani mchekeshaji akiwa anaweza kuchekesha kanisani ni mchekeshaji mzuri, unajua, kwa sababu definitely unafanya clean material, si ushanisoma, yani huwezi kufanya dirty material kanisani, ina maana unaweza ukakata across everywhere.
Bas. Yeah. Huwezi kuchanganya.
So yani church ni sehemu poa. Mimi mwenyewe hata I think confidence ile ya kusema tu kuanza kusimama mbele za watu na nini, church. Unajua kusoma matangazo, kusoma maombi wa Katoliki, somo la kwanza ni zile, yani church.
Kupewa viongozi vya hapa na pale, kulead watu nini.
Exactly. Exactly, church. Bwana church ina kitu bwana.
Sasa ndo ulikuwa unaendelea na maelezo ya hii evolution ya jinsi ambavyo sasa hivi.
Yeah. Kwa hiyo sasa na sisi wenyewe katika ile kujijenga ndio tukaja kugundua kwamba kuna issue inaitwa comedy club. Sasa pia comedy club ni formal kwenye mambo ya stand up comedy, lakini sasa kwa sababu hatuna hapa, tutaanzaje? Huwa wanaanzaje sehemu nyingine ambazo hawana? Wanaanzia kwenye restaurants na nini, ndo punchline watu kufika.
Sehemu ambazo ni rahisi watu kwenda tu under natural circumstances.
Sasa ni utaratibu mzuri, na kama kuna comedian yoyote, mimi binafsi naenda comedy club almost every week. Kwa hiyo na mimi naamini ili uwe stand up comedian mzuri, hudhuria comedy club. Sio itakuwa ni ushauri wa kupa vijana. Lakini sasa criticizing inatokea hapa, kuna misingi yake, si unajua, kwa sababu ile ni theater performance.
Huko huko.
So be it being theater, angalau basi hata kama mnaifanya kwenye restaurant, kwa uchache wake muheshimu elements fulani za theater. So, light design, exactly.
Exclusivity.
Kwanza tu light design, so unajua sehemu ya kukaa, wa kuperformia, performing space, audience sitting arrangement, angalau tu kwanza ikishakuwa hivyo, alafu
Ambazo yani kuna zile basics. Hizo umesema ni za ndani, za darasani hizo.
kuna basics, unajua kuna zile basics. Alafu sasa hii criticization hapa Bongo inatokea kwa sababu gani? Hii stand up comedy ina ecosystem. Utahost, utaigiza, utakuwa labda comedian wa kuzunguka na nini. Alafu kuna hizo sasa za comedy club as a source of income.
Utafanya
Na hiyo ni kwa the African market. Basically tunaweza kusema Tanzania, kwa sababu sasa hatuwezi kucompare Bongo na Marekani.
Tudili kwanza na jamii yetu kwanza.
Si ndio? Sasa ili stand up comedian aishi hapa Bongo akiwa anafanya stand up comedy peke yake, at least multiple comedy clubs. Nani anaweza kutuofa comedy clubs nyingi? Iliyoko ni moja, Punchline. Lakini kuna restaurants ambazo wanaweza wakafuata ile misingi nilikuwa naisemea mwanzo, wakakupeni hiyo platform, kaenda wao mnawapelekea biashara, win-win situation, si ndio?
Alafu wakakupeni ninyi platform.
Mnawapelekea na nyewe mnapata kitu, kwa sababu tuko Afrika, it serves two purposes. Kwanza mna grow career, lakini pili you are earning something. Criticizing inatokea hiyo ikiwa overutilized. Kuna mtu sasa atakuita kwenye spot yake, sehemu yake ya biashara, hazingatii ile misingi ya theater au stand up comedy kama career.
Ambayo wewe umemwelekeza.
Si unajua sisi tunavyotaka, au eneo lake tu lilivyo halisupport. Lakini sasa kwa sababu tuna benefits mbili, craft development na income, tunazingatia sana income.
Income.
Ndio maana watu wakikaa wanaona kama nyie mnazingua, yani mnaenda kila sehemu mpo mpo tu, ehe.
Mnasahau kurudi kwenye misingi.
Lakini kuna namna tu ya kuiset, yani inakaa inaeleweka vizuri kabisa,
Kwa sababu huwezi pia kuiacha.
huwezi kuiacha. Yani hatuwezi kuwa na stand up comedian mzuri Tanzania kama hatuna comedy club.
Na pia bado hamwezi mkawasikiliza watu wanaosema mnakuwa kila sehemu, kwa sababu pia comedy club moja haitoshi.
Ah, comedy club moja haitoshi, alafu wewe huwezi kutupangia kwanza eti kwamba tunakuwa kila sehemu. Wewe uko kila sehemu, ndio maana unatuona kila sehemu. Si unajua wewe mwenyewe unatufuata kwanza kila sehemu. Cha kwanza, alafu cha pili, yani kichekesho bwana kikuu hivyo eti kwamba tu nimeongea sentence moja ndio kwa sababu kimetoka nimemaliza. Ah, kwanza unajua mchekeshaji awe mzuri, mchekeshaji mzuri unaanza kumcount akiwa 40 years, Amekomaa, ameishi, yani ana wealth of lifestyle, ana unanisema ameishi, yani ana maisha, anaweza kukuambia kitu.
Ndo amekomaa yani. Na experience.
Sasa mimi mtu wa 20, unataka tena joke ambayo labda nilikuwa nimeongea kitu sasa hivi, nimetoka hapo nje, nimepigwa makofi mawili, nimebadilisha mawazo, nimepata tena joke inaendelea, nije nianzie katikati, nitaanzia mwanzo ili nikulete mpaka huku mwisho. Ndio hivyo.
Ikae hiyo imekamilika. So it is something pia kitu ambacho naona hujakigusia hapo, inasaidia pia kuexpand ukubwa wa soko nje na wewe mmoja ambaye unaenda kufanya, ina provide pia a safe platform kwa wale wachanga kuanza ku advance.
Exactly. Exactly. Sahihi.
Unajua wakati kama hivyo unavyosema 10 years ago hichi kitu kilikuwa you could get like one stage in 4 months. Usubiri Pilipili afanye,
Mzee. Na ulipwi boss.
usubiri Pilipili afanye kule mwezi wa 4 kwenye na bado ulipi.
Na ulipwi. Na bado ulipwi. Si kuna kitu kimoja cha TV kile kutuandikishaga barua.
Sasa
Mimi nikiwa niko Arusha, Beneficial alikuwa ndo amekuja kuja da, bado hajawa maarufu. Kisoli naye ndo anakaa room moja Mbezi, yani bado msoto, si unajua. Sasa jamaa wakawa wameandaga bonge moja ya show. Wakatuandikishaga barua bana, andikeni barua kwamba mnakuja mna perform bure. Kwa mimi ambaye sasa nilikuwa natokea mkoani, yani najisafirisha mwenyewe, malazi mwenyewe, na nita perform afu nisipewe kitu, yani nika declare, nikatuma kwa email.
Na ukaandika?
Na nikaandika na nikaenda, afu nikafika, tukakaa tena kwenye sound check, yani kuanzia sijui saa 4 mpaka saa kama 11 hivi. Akasema basi waini tu ondokeni chap chap saa 12:30 mwe mmefika hapa backstage. Atakayechelewa perform. Unajua kuna hapa daspa juu mzee. Harakati tu hivi. Sasa mimi nilikuwa najua, unajua nilikuwa nimefikia Kunduchi. Kwa sasa kipindi hicho yani nilikuwa najua kwamba stendi ya magari itakuwa Mwenge. Bana ilishakujaga Makumbusho, sijui si ndo mgeni da baba. Kwa mimi nimetoka zangu huku chini huku huyo tumefika hapo Morocco.
Nani ilikuwa wapi? Wao walikuwa wapi?
Wanatufanyia King Solomon. Kwa hiyo tumekuja hivi Morocco hivi mpaka sasa Makumbusho pale.
King Solomon iko wapi?
Mimi nikashuka kwanza Makumbusho sasa pale. Nikiwa najua Mwenge ni taa moja tu. Si unajua yani ni taa moja tu.
Dakika moja tu.
Yaani taa moja ni kwamba itakuwa Mwenge ni pale, ile taa ya sayansi ndo Mwenge. Mchana ile jioni jioni fulani hivi nikakisotesha pale mpaka kuipata Mwenge. Niliheshimu da una vitu vyake na kuheshimisha.
Taa kuna namna inakunyoosha.
Na kuna vitu ukiwa unafanya da tunajua wewe bado sana. Yaani eti uje da alafu unataka uingie kwenye mahusiano yako ya kwanza na upate ndoa, wewe una kichani. Wewe bado sana hapa da.
Wewe kuna kitu unatakiwa ukae umaster.
Yaani da ina vitu vyake bwana. Da ina vitu vyake bwana. Una miaka 28 tu unataka kiwanja na kujenga. Da.
Wewe uko sawa kweli wewe?
Uko sawa, huwezi kuwa sawa bwana. Kwa hiyo my brother. Ikawa hivyo tu. Ikafanya, of course show ikafanyika, lakini ndio hivyo sasa kwa mangamngam kihaso, haina comedy club, haina nini, na ndio the only opportunity that you have, si unajua. Inatokea.
One thing I like about you ni pia the fact kwamba apart from wewe sasa hivi, sio sasa hivi, labda tuseme mwaka miwili mitatu iliyopita, ulikuwa kwenye mahali ambapo tayari I would say kama shabiki au kama mtu ambaye yupo tofauti na wewe, ulikuwa kwenye point ambayo ulikuwa tayari umeshakuwa labda in your comfort zone, umeshakuwa comfortable, you can get some deals here and there, una a permanent stage ya kuperform every now and then, una gigs hizi za hapa na pale, unajua hizi kazi zetu hizi, you could choose to stop there, au ukachagua ku advance, kwa sababu unajua pia wakati mwingine unaweza ukaamua tu utulie pale mahali ambapo upo, alafu ukaruhusu tu vitu vingine viendelee, uendelee kuwa tuna ile natural growth ya bila kujisukuma, lakini wewe umeendelea ku push beyond that.
Sahihi. Sahihi, sahihi. Exactly. Sahihi.
And one of the things I like about you ni the fact kwamba ume incorporate the education factor kwenye unachokifanya.
Yeah.
Msomi bana.
Hamna usomi wote. Alafu unajua watu kwanza sikia wanambia, wewe na wewe, yani hicho kina nini tu unaongea. Ah, tusiongelee mambo ya shule bana, achana nayo.
Wewe msomi.
Tuongelee vitu vingine kidogo. Najitahidi taidi.
Okay, my point is kumekuwa na ka agenda siku hizi cha watu ku undermine. Sijui kwa nini imekuwa kila wakati nikimuita mtu aje kukaa hapa, natamani tu nimkumbushe aongee na watu kuhusiana na umuhimu wa elimu kwenye anachokifanya au kwenye mahali ambapo yupo. I am saying this because hivi vitu huwa vinaangaliwa na watu over time.
Sahihi.
Alafu kwa mfano watu kama sisi ambao maybe tunajiona tuko hapa tunaweza tukachukulia kiurahisi. Lakini kuna mtu anaweza akakuangalia sasa hivi yupo Tandahimba.
Exactly.
Wapi? Sijui wapi wapi wapi. Ukianza ku undermine the education factor kwenye maisha ya mtu, you don't know what you are planting kwenye kichwa cha kijana ambaye ndo bado hajafika mahali pa kufanya hiyo choice, lakini ile mbegu inaanza kuota ndani yake.
Uko sahihi.
Wewe unadhani kwenye hii dunia ambayo iko overexposed na mambo ya,
Sahihi. Mambo ni mengi na elimu pia ni nyingi.
mambo ni mengi, bado elimu ina umuhimu wake?
Sio tu kwanza elimu kama elimu, elimu rasmi.
Elimu rasmi, yes.
Unajua kuna elimu hizi za juu juu ambayo mtu anaweza kusema anasoma, lakini elimu rasmi ina umuhimu sana. Sijui kwenye field nyingine, lakini especially kwa mtu ambaye anataka kufanya sanaa.
Kwa creatives.
Kwa creatives, yani ina umuhimu sana. Kwanza, faida ya kwanza, hata kama hutokuwa maarufu kwenye sanaa yako, lakini ukiwa unafanya sanaa ambayo iko backed na elimu, unapata credibility. Yani unasema ushanipata, unakuwa credible.
Unakuwa credible.
Yani kuna watu mimi nawafahamu ni wanamuziki wazuri in terms of sanaa, lakini si maarufu. Yeah? Lakini mimi binafsi huwa nawasikiliza neno kwa neno kwa sababu what they are saying does not require fame.
Una admire.
They are communicating. Yani kusema, alafu kuna ambao pia ni maarufu na huwa tunawasikiliza kwa sababu tu ya mdundo, mrindiko, yani float, ngoma kali, ngoma kali, umeshanisoma.
Yani ngoma kali inaishia tu hapo.
Kwa hiyo elimu ni muhimu sana. Alafu pia huku kwetu kwenye creative industry ni informal sector. Kwa hiyo the main currency ya trade huku kwetu ni hiyo informality. Si kama unanielewa. Ndio maana unakuta makampuni pia hayataki hata kudeal na wasanii, yanaweka agency. Unajua kwa nini? Sababu they know informality is part and parcel of lifestyle.
Zitaharibu ile
Ehe, sasa wewe fikiria unaenda kufanya kazi kwenye sehemu iko informal na hujasoma.
Moto utakuwakia.
Yaani alafu ujue sasa unakutana nao huko hivi, si informal. Unakutana na wasomi huko huko wanachezesha hiyo yani wasomi ndio wanachezesha hiyo informality. Kwa hiyo sasa wewe ukiwa hujasoma, yani unageuzwa tu hivi. Yani utabutuka sana na hutojua. Hata ukija kujua pia unaweza usikuume kwa sababu unahisi kama uko sawa, kumbe watu washakubutua kitambo tu. Kwa nadhani elimu ni kitu muhimu sana. Alafu pia as much as una grow unahisi umekaa, kwa sababu mimi naongelea kama sanaa. Unajua ukienda shule tu, kitendo cha kwamba unakutana na watu kila siku kila siku kila siku inakuongezea tu kitu kwenye sanaa yako.
Kuna kitu inakuongezea.
Kwa hiyo unaenda shule bana, ina kitu chake, alafu unakuwa unapata audience ya bure ukienda shule,
Free audio. Actually miongoni mwa maeneo ya shule pia.
shule pia. Exactly.
Hata hizo platform za kikanisa ambazo tulikuwa tunaziongelea hapa zingine zipo shuleni.
Ma TYC. Kwa mimi mwenyewe TYCS nimehost sana, yani maukwata yale, Sahihi my brother.
Yale UKWATA, wakasfeta, manini.
Yani shule bana ni muhimu sana. Sidhani kama kuna point nyingine ambayo nataka nisemee kuhusu
Sasa kwa ambaye you know he's talented regardless ya talent yake, tuseme ipo kwenye sanaa, tuiframe kwenye sanaa, whether anaimba, whether ana dance, whether ana stand up comic, whether ni mwigizaji, chochote ambayo kiko hapo, afanyeje?
Sahihi. Wazi.
Yani afanyeje ili aweze kuintertwine hiyo process ya kusoma na process ya kuchase mafanikio kwenye talent yake? Where do wanakutana wapi hapo?
Fanya talent kama maisha, soma kama jukumu. Uta enjoy. Kila safi tu. Yaani huwezi, unajua wewe mwenyewe unaimba unafanya nini? Unajua huwezi kufanya hiyo kitu muda wote. Yaani sio kwamba unaimba siku nzima.
Hata kama unapendaje kuimba.
Sasa utaimba nini? Ibidi pia upate vya kuimba, ndio inabidi usome ufanye nini. Especially kwa washikaji ambao wanakuwa Shule yani form 1, form 2 pale unajua sana inakuwa tamu sana pale mwanzoni na mademu na nini, si unajua kafame fulani kale ka shule, unajua umeweka dialect fulani hivi, unaona kama maticha wanataka kunizingua nini.
Kafame fulani kakitokea pale.
Kweli maticha wanakuzingua kinamna fulani, na wangekuachia ingekuwa fresh. Lakini tu hebu tusikilizane tu kidogo hapo kidogo tu, ina kitu chake. Yaani unajua msanii wa form 4 na msanii wa form 6 ni tofauti. Ndio ujue hiyo difference ilivyo kubwa.
Yani
Yaani aloishia form 4 na aloishia form 6 tofauti.
tayari ni daraja kubwa sana.
Yaani kabisa
Kwa hiyo point yako una maana kwamba mtu asiache kusoma
Usiache na usiache kufanya kitu chako.
na pia usiache kufanya kitu chako.
Utaenjoy sana.
Na
Exactly. Alafu unaona kwa mfano hata mimi kitu ambacho kimenisaidia ni kwamba nilifanya, yani nilikuwa naishi hivi hivi kuanzia nikiwa shule. Nilikuwa nasoma na nilikuwa nafanyaga comedy. Yani kwa maisha yangu ya advance yalikuwaga tu hivi hivi. Kwa hata nilipokuja tuseme chuo haikuwa ngumu kuzimerge, yani kuishi nayo. Kwamba najua hapa naweza nikatoka saa 7 usiku afu nikaandika tu paragraph moja afu ndo nikalala. So case. Lakini ina kitu.
Sasa kwenye hivyo vitu viwili eka na money factor hapo, kwa sababu pia miongoni mwa vitu ambavyo vinarudisha nyuma kwenye sanaa, ndugu yangu, na vinafanya watu wengi wanachoka na wanaacha kufanya wanachokifanya ni pesa.
Exactly.
So how long should a person wait until akivalisha hichi kitu sasa thamani ya kifedha, sio tu thamani ya kiuwezo na ya ki-expertise, lakini sasa thamani ya kifedha?
Thamani. Inategemea. Inategemea kwa kweli. Mimi mwenyewe hapo sijui. Sidhani kama najua sana mtu usubiri kwa muda gani. Na unajua kuna kudra, kuna bahati, unajua kuna jitihada binafsi.
Kuna kudra, eh.
Mimi na comedians unajua nilikuwa na share nao bodaboda, tunatoka punchline hivi tumepanda hivi. Nakumbuka kabisa tunapita PSSF pale. Alafu tunapiga piga story. Unajua mwanangu, mademu wenye hela wanafanya mtu unakuwa mvivu. Lakini tu nadhani kwa sababu ya personal force akajipush mwenyewe kwenye engo yake fulani. Sasa hivi ni maarufu kuliko mimi, ana mzigo kuliko mimi, ana mademu pia wengi kuliko mimi. Kwa hiyo unanielewa, kuna factors ni nyingi za kusema usubiri lini, lakini nadhani kwenye kuamini. Hivi unajua kama Watanzania tunavyoamini betting? Hujai kuzingatia kuanzia saa 3 mpaka saa 7 hivi, yaani kila matangazo matatu manne ni ya betting. Sio poa. Inakuwa nchi kama in God we trust, in betting we thrive. Unajua. Kwa hiyo imani hiyo ni kitu muhimu sana. Yaani ukiweka hiyo imani yako yote hapo, hela utapata bwana. Sijui lini, but you will definitely get the money. Yeah, see.
Lakini ndio maana pia wanasema yani swala sio bahati, swala ni uwezo wa wewe kusubiri long enough for luck to find you.
Yani exactly. Alafu unajua pia unaweza ukawa unasubiri long enough for your fair portion. Unaweza ukakurupuka ukachukua ambayo hata haikuwa ya kwako. Si unajua zile? I think kwenye hii mchezo ya sanaa, as much as hela ni kitu muhimu sana, lakini satisfaction ya kwanza inabidi iwe tu self satisfaction. You are self growing.
Feeling the feeling of achieving hicho ulichokuwa unataka kukiachieve.
The growth, exactly. Being better than yesterday kwenye hii sanaa nadhani ni hivyo. If you're always trying to be better than yesterday kwenye sanaa, you win.
You win.
Competition iwe ni wewe mwenyewe.
Usifanye comparison.
Usifanye comparison. Wewe tu jitahidi tu jana na leo hivyo hivyo.
Jana na leo.
Mimi hata washikaji zangu wa comedy ambao ni wanangu tu, lakini naweza kusema wadogo zangu labda kwa sababu labda mimi nilianza kidogo nyuma yao kidogo, nawaambiaga tu wazee, yaani ukitaka kujua tu una mafanikio kwenye hii stand up ni kwamba tu ukiangalia nyuma unapaona kwamba nilitoka pale, na hata angalau ukiangalia hatua 10 mbele unaziona kwamba ni pale naweza kufika.
Angalia jana.
Hiyo tu inatosha.
Hii inatosha.
Afu tulie wewe, andika joke, kunywa maji mengi, tulia hapo na ugali dagaa mchele na kachumbari, yani cheza chini.
Vunga. Na geto lako nini?
Geti lako si unajua cheza chini.
Usijiweke pressure yani.
Ukiwa unatembea angalia huku hivi, usije ukapigwa kibao, unajua kwa sababu una hata mimi unaweza ukafa. Unajua. Kwa hiyo yani ukishaweza tu kuwa unaona nyuma na mbele, mzigo upo, unajua kwa sababu hauwezi kulala njaa. Umeshasikia mstari mmoja Lodaizo nakwambia ukishiba mahindi upagawi na cornflakes. Unachukua tu unacheza na hiyo yani. Yani ukisha make sure tu hapa mjini yani unalala, una hizo basic needs zile tatu: food, shelter, clothes.
Yaani huwezi kufa njaa. Umeweza kula, umepata pa kulala. Umemaliza.
Tulia. Tulia hapo wewe, chezesha hapa. Hiyo ukifanikiwa da hapa.
Let's talk the business side kidogo ya hii kitu unayoifanya. Sasa upanue kidogo, wa include na wengine, kwa sababu I'm pretty sure the patterns zinaweza zikafanana.
Sure. Sure.
Kumekuwa kuna changamoto sana sasa hivi, sio sasa hivi, Sasa hivi kumeanza ku advance kidogo, lakini lately kumekuwa na changamoto za kumonetize sanaa zetu Tanzania. Sasa uzuri wewe hichi kitu umekiendea darasani kabisa, kwa probably unaweza ukawa na a more wider view kuliko mimi ninavyokiperceive. Na kama ambavyo nimetangulia kuambia, of course at the end of the day a person would want kitu anachokifanya tofauti na watu ambao wamezoea kwenye biashara ambavyo they sell for a surplus and get profit.
That's right.
Huku kwenye kupackage kitu ni tofauti, huku kwenye kupackage sanaa ni tofauti kidogo.
Sahihi.
So unadhani kuna like a formal pattern ambayo mtu anaweza akaipitia kumonetize hicho kitu anachokifanya kiwe katika namna ambayo kinauzika na kinahesabika kama value sokoni?
Kinakaa hivyo au unajuaje bei yako?
Unajuaje bei yako? Yaani umeconclude vizuri how do you derive to your worth?
Unajuaje bei yako? Unajua Watanzania wengi huwa hawajui mtu unajuaje bei yake. Na mimi pia ni Mtanzania sijui. Sasa unajua mimi mwenyewe sielewi. Lakini nadhani
Mimi kitu kabla hujaenda kwenye za kwako, cha kwanza ambacho nimenotice watu wanatumia kujua bei yako, I think cha kwanza kuna kuaga tu na ile by default. Cha pili kuna by association.
Okay.
Kuna ile tu ambayo watu wanashumbana, ah, kaka mimi bana na 150,000, njoo nihostie event yangu. By default, kwamba tu huyu atapokea 150,000.
Sahihi.
Ana assume tu kichwani kwake. Lakini pia kuna by association, by someone assuming tu kwamba ah, huyu Munga namuonaga akiwa na kina fulani.
Sahihi. Na kina JJ, si unajua sawa sawa.
Kwa hiyo probably atakuwa na thamani hii.
Alafu pia kuna by circumstance. Yaani hapa nikipata laki nakuwa tajiri, nafanikiwa kabisa. Oya, kuna 200,000 hapa una host.
Toa location.
Ah, wewe walete, unajua.
Mbona umedabu, nipe location.
Nadhani inaweza ikawa hivyo, sijui.
So hakuna formal pattern ya mtu kufikia kwenye
Hamna formal pattern bwana. Hela kuandika joke unaweza kuwa kuna formal pattern, lakini kupata hela ya hiyo joke, kila mtu anapata kivyake. Yaani tunaweza tukawa tuna joke moja hapa wote tuna perform, mimi nikapewa $100. Sasa kwa mfano inatokea gani? Tunaweza tukawa tuna perform kwenye show moja, mtu akatunzwa 300,000 na mwingine akatoka pee na wote wamechekesha.
Sasa the reason why nakuuliza hili swali, of course nilikuwa sikuwa nimekumbuka hichi kitu, lakini the reason why I'm asking hili swali ni kwa sababu pia ya purukushani ambayo wewe na peers wako mlipitia katika ku advance, kukileta hichi kitu hapa kilipofika.
Sawa. Sahihi. Sahihi. Sahihi.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana ya monetization ya wanachokifanya, kwa watu wanatumia factors zingine kufanya wanachokifanya.
Exactly.
I don't want to kuvalisha structures kwenye kitu chochote, lakini
Ni kweli. Ni kweli. Tunawajua nyie. Ndio.
tunawajua, acheni, acha mara moja, sio vizuri.
Tunawajua, acheni. Sahihi.
Sasa kumekuwa na hiyo nani. Sasa kwa ukipata sehemu ambayo unaweza ukaongea hicho kitu ukasaidia mwingine anayeingia ajue apite wapi, ajue when to stop.
Sahihi. Ajue bwana cha kufanya. Ni kweli. Uko sahihi. Nadhani kwenye hiyo monetization factor kwenye industry ya comedy, as much as haiko formal, lakini ina defined sources. You know? Wengine pia wanaweza wakanichangia labda kwa uchache wa taarifa nilizonazo, naweza nikasema unaweza ukachagua kuwa mchekeshaji na mwigizaji. Unajua mchekeshaji na influencer imeingia siku hizi, mchekeshaji na exactly.
Au skit makers wale.
So ina maana skit makers ndio maana inaanza na mchekeshaji na hizo skit mchekeshaji, unaweza ukawa mchekeshaji labda na events host, una host event kama mimi. Unaweza ukawa mchekeshaji lakini ni content creator.
Yes.
Unasafiri, unafanya nini, alafu unaua umo umo kwenye vitu vyako. Lakini pia unaweza tu ukawa mchekeshaji ambaye unafanya excellence ya uchekeshaji, kwa mfano stand up. Kwa hiyo una michongo yako fulani, yani unajua bwana, mimi kila Jumapili naendaga Hayat, nagusa wazee wangu pale na wazee level 8 pale, nachukua cha kwangu, Jumatatu niko sehemu fulani, unajua kama bendi inavyokuwa.
Yaani una maeneo yako mawili matatu ya kukusanya.
Lakini kuna kasumba kidogo kwenye stand up comedy industry Tanzania. Na kasumba yenyewe ni kwamba platform zote zinalalamika hazitengenezi hela kwa wachekeshaji, yeah? Of which
Kwa wachekeshaji au kwenye platform?
yani kama kwenye platforms unajua, yani hamna ambaye analeta anaileta tuseme A happy ending testimony.
Anasema, tumepiga hela mwezi huu sana.
Unajua hamna anayetu stimulate kwenye hiyo kwamba bana kuna progress hii kutoka hapa mpaka hapa, especially monetary wise. Industry fulani ambayo yani seme
Finances zake zimewekwa chini ya carpet sana.
Yani ina utanzania mwingi, si unajua ehe. Kwa hiyo ukiwa unaingia jua hiyo kwanza kuna utanzania mwingi, yani unaweza kuwa kuna sehemu kuna hela afu kunaweza kuwa unacheza sehemu kuna hela afu watu wanakuambia hamna, wewe tulia hivyo hivyo, si unajua yani.
Tunasapotiana we. Lakini pia inaweza ikawa ni kweli hamna.
Na kama ni kweli kuna changamoto. Sasa nielewa sasa inatakiwa iwepo, na changamoto inaweza ikawa sasa kwa jinsi jambo lilivyoanza.
Kwa sababu inatakiwa iwepo.
Kumbuka sisi ndo yani generation ya kwanza kuipeleka mainstream.
Ndo
Kwa hiyo ni kama mnajenga daraja mkiwa mnalitembelea, yani si unajua bado mnafanya makosa mengi.
Yes, yeah.
Kwa hiyo tunakubali baadhi ya makosa na nini. Sema sasa itakuwa sasa ndio watu wakae sasa. Tufanye reforms. Si unajua tukubaliane kama wacheshi kwamba hii kitu inaendaje mbele, mbona jamani kila mtu analia? Si ushanielewa?
What is happening?
What is happening? Kwa sababu hiyo setup hiyo ndio inafanya monetization inakuwa ngumu.
Iwe rahisi.
Hiyo setup ambayo tulionayo hapa, na ingekuwepo ndio ingefanya monetization inakuwa rahisi. Si ushanielewa? Kwa mfano sasa hivi utagundua pameshaanza hata audience imeanza kuelewa kwamba kuna wachekeshaji wa mtandaoni na kuna wachekeshaji wa jukwaani.
Na wachekeshaji wa live. Na sasa kuna muda wakijichanganya wa huku wakaenda huku, moto unawaka.
Yaani unaona kabisa utofauti. Sasa kilichopo ni kwamba mtandao yaani umeamplify hawa jamaa kupata hela chap chap.
Hawa wa huku sasa.
Hawa huku sasa kwa sababu mtandao hawa ni jukwaani mara nyingi. Kwa hiyo ka process kamebaki hapo kwenye kufanya event kubwa na kutegemea hela kubwa.
Bado hawaja catch up vizuri.
Mimi naomba mtu anieleweshe jamani, hiyo inawezekanaje kwenye stand up comedy? Sishanielewa kwa sababu over time haijawahi kutoa kwa wanavyosema wadau sasa kwamba ehe, kwa sababu pia lazima tuambiane ukweli bana, unajua ujanja ujanja ni mwingi sana kwenye mambo ya sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo pia unavyokuja kuingia unashaendaga zile sehemu kaambiwa park at your own risk. Ndio hizi ndio huku sasa.
Ndo huku sasa.
Kwa hiyo kuna kasumba kidogo.
Don't you think labda pia na mambo ya process pia kuiformalize, kwa sababu unajua hivi vitu vinatengenezwa tu na wana wamekutana tu wamekaa wanavitengeneza, so wanavifanya kawaida, hawatumii mifumo ya kisomi ambayo imeshaproviwa na research kwamba inawaka.
Si ndio? Hiyo exactly
Kwa sababu kwa mfano ukienda kama internationally, mtu anampaka ma finance managers, wanampaka watu wa HR, wanampaka watu wa
bro, exactly. Alafu pia sio lazima yani kila kitu kifunguliwe kwa modality labda ya Marekani. Tuko Afrika, tuko specifically Tanzania. As much as tunafanya kitu ambacho kiko na nje, lakini kuna mazingira ya hapa.
Ya ambayo yana favor kwetu tu.
Huku una BASATA kwa mfano. Unajua BASATA wewe ukienda kufungua kitu kama, nakosa neno zuri la kusema, kwa mfano kundi la sanaa, benefits ni tofauti na mtu aliyofungua kampuni ya sanaa. Ushanielewa? Sasa hizo ni namna, ni technicalities fulani tu, yani vitu vidogo.
Ni errors ambazo kwa sababu ya kutokujua.
Exactly. Sasa ina maana mnavyofungua kwa mfano kundi, BASATA watawaambia tengenezeni katiba. Ushanielewa? Ile katiba itasema mwazini hapo watakuua.
Hapo watakumaliza.
Kwa sababu itasema muwe na uchaguzi, muwe na mwazini, yani muwe mna fomo. Ina maana mkifata kwa mazingira ya Tanzania mtafaniki.
Mtafanikiwa kwa sababu wao ndo wanajua wanachokisema.
Sasa nyie mnataka mchukue modality ya Kenya. Na of course najua wanachukua modality ya Kenya.
Mlilete hapa kwenu.
Kenya yenyewe imeshindwa hiyo modality, imefanya tu over time ijatoboa.
Iliweke katika mazingira fulani na kipindi fulani ikasizi.
Afu yani ikawa ina ceiling. Wasanii wakapata ceiling fulani wakashindwa kutoka zaidi ya pale, si unaona? Sasa ile the same thing tukija kuiapply hapa, of course haitoweka.
Haiwork.
Itaonekana kama inaweka mwanzo, lakini itafika sehemu threshold.
Afu mbaya zaidi sisi tumekuja kuanza kuiapply kwenye muda ambao wao ndio imekataa kufanya kazi na almost in the same setting.
Wao afu wao wenyewe wamerudi tena, yani wamerudi kuireset. Ndio maana unaona sasa hivi kuna Comedy Club Kenya ndio imekuwa vibrant sasa hivi, ziko kama tatu hivi.
Wamerudi square one.
Si unanielewa?
Ambako ndo sisi tulikuwepo yani.
Sema nyie kwa wachekeshaji hapa mdaa mnanielewa. Mimi najua mnanielewa. So yeah, kwa hiyo bwana, mtu anataka kuingia kwenye hii career, especially ya stand up comedy, monetization is a little bit an issue. Kwa hiyo njoo ukijua hiyo, kama una hela za babako tunza vizuri, utaenjoy.
Which is why umesema kwamba walau mtu awe na kitu kingine Hakuna kitu kinatesa kama kuingia kwenye sanaa ukitegemea sanaa ikuendeshee maisha mwanzoni.
Unajua kwanza itakupa nini kwanza sana ili kuonyesha kwamba inaweza ikakuchanganya? Inakupa mademu kwanza. Liability, yani inakuweka.
Inakupa kagari ambako akaponi.
Yani gari fulani hiki ambayo unataka, una mapepe, unapata milioni 4, unataka kununua gari, nakupa kwanza kitu fulani mzee.
Kila
Gari ni milioni 4 lakini service ni milioni 6.
Umesema ukanikumbusha, unakumbuka ile gari yako ilikuwaga wewe unakunywa maji na yenyewe inakunywa maji.
Namba ACF nayo imesimama sasa hivi. Unajua sasa imekuwa naendesha gari old school by choice sasa hivi.
Unafika mahali unapaki, unakunywa maji, unaipa nayo maji.
Naweka na gari maji kidogo.
Mkunywa maji ndugu yangu.
Gari inakula oil kama unavyoweka mafuta. Naenda Mwenge, eka lita 2 ya oil. Sio mchezo.
Hebu tu extend kidogo haya maelezo kwenye umetengeneza build up nzuri ya mtu ambaye anataka kuingia kwenye hichi kitu ama hata kama yupo.
Sahihi, exactly.
Of course blueprint inafanana. Sasa kumekuwa pia kuna
Kuna kitu kimoja sijakisema kwenye monetization ni traveling theater modality kwenye kupata hela ya stand up comedy.
ndio.
Yaani umeona joke tunaofanya da hapa na turecord ni joke ambayo naweza nikaenda kauza Arusha, nikauza Mwanza, nikauza Singida, nikaizungusha, nikafika tena da, nikasema hii set nimemalizana nayo, naandika mpya, nazungusha tena, si umeshanielewa namna ya kupata pia hela, yani sema ile moja kati ya defined sources za stand up comedy income.
Nayo kesi imeisha.
Yeah.
Sasa changamoto pia inapokuja ni watu wa kuweka huo mkono ambao sio mtupu ili ulambwe.
Kweli.
Changamoto ndio inaanzia hapo.
Changamoto inaanzia.
Kwa sababu I don't believe, lakini kwa nature ya hichi kitu ni ngumu sana. Unajua ni ngumu sana stand up comedian mwenyewe kama mwenyewe ku set up kitu kama hicho ufanye a country tour mwenyewe.
Ni ngumu.
I don't think it's that easy. Otherwise upate labda investor.
Yeah, ni ngumu.
I think this is the part where we call out watu
No, my brother, ni ngumu lakini ndo biashara yetu.
ni doable.
Yani ugumu tumeuframe wenyewe. Si ushanielewa? Ugumu tumeuframe wenyewe. Chief anafanya Captain Khalid Ujerumani. Nchi ya watu, na anakuja hapa pia anafanya.
Na sio kwao.
Yani sijui unanielewa. Ugumu tumeuweka tu wenyewe. Tungetaka kufanya. Sema sasa siwezi kusilaumu sana. Ila ninatoa tu changamoto ya kwamba jamani, madogo au wanaotaka kuingia fresh blood. Unajua nyinyi mnaingia tena mshasoma, mko exposed, ndio mnaweza tena hata mkianzisha vitu vyenu msije mkafanya makosa haya haya ya kuanzisha kitu kutegemea pesa tu peke yake. Msema bwana tupate sponsor ndio tupate hela. Bila sponsor amfanye show, amfanye kitu, mtoboe. We have to get a modality ambayo without sponsors bado we can work.
Bado we can move on.
And then sponsor akija iwe ni added advantage. Hapo mnakuwa mna sasa mnamtegemea sponsor, mnaua sanaa.
Ni kweli moto utawaka. Lazima mtafute namna ambayo actually sponsors wenu wa kwanza wawe wale wale walaji wenu.
Mnaua sanaa. Exactly. Alafu unajua sponsor pia naye akija anasemaje? Ah, hii hiki akiendani na biashara yangu bwana, naomba labda mpunguze ceiling. Tunarudi pale pale ceiling sasa, unakuwa umepigwa ceiling.
Ndo anaanza kuwa limit tena.
Kwa hiyo yeah.
Sasa extension ya haya maelezo ambayo nilikuwa nakwambia ni kumekuwa pia kuna changamoto, na hapa nazungumzia as creatives, okay? As artists kwa ujumla wetu, kwa maana ya area zote za sanaa. Kumekuwa na changamoto sana sisi kwetu ya ku break national boundaries.
Exactly.
Unajua kutoka nje hapo imekuwa changamoto sana.
Yeah.
Kwa mfano unaenda Kenya hapo, geji inarudi 40.
Sahihi. Sahihi.
Unaenda tena, unarudi.
Sahihi.
Sasa kumekuwa na changamoto na muda unaendelea kwenda.
Wazi.
Na wakati mwingine mimi nikiangalia industry yetu na maturity ambayo inayo, naona kama like kuna places ambazo we deserve kuwepo but we are not there yet.
Sahihi. Sahihi.
Unadhani ni nini kinatukwamisha kwenda generally sasa kwa ujumla wetu? Of course kumekuwa na
Ni kama general creatives as Tanzanians.
yes, as Tanzanians. Of course kumekuwa na cheat sheet moja imepatikana ambayo inasolviwa na kitu kinachoitwa language barrier.
Sahihi.
Sasa watu wamejua cheat sheet ya hiyo, fanya vitu ambavyo havihusishi wewe kuongea. Shwii.
Hiyo, Hiyo sio mbaya hiyo.
Sasa kuna watu kama wewe ambao unatakiwa nani yako inakutaka uongee, art yako inakutaka uongee. Where do we start?
I think we start by personally tu kama msanii living and working thinking of global competition. Yani kuanzia hapo hapo unavyofanya tu kazi yako hapa kibongo, lakini you think kama global competition.
As much as tutakuwa tunawapa hawa jamaa airtime tangazo, lakini unazifahamu chumvi za Zolt? Zolt. Chumvi fulani hivi za Zanzibar. Unaona? Ukitoka wewe kazitafute. Ukiona tu the story behind na chumvi tu ilivyo, utanielewa kwa nini inauzwa Marekani. Lakini chumvi tu yani ya Kitanzania ya Zanzibar, si ushanielewa?
Ya hapa hapa Zanzibar.
So yani if you just working yourself kibongo hapo, lakini you are thinking global competition. Basically nadhani unaweza ukasogea.
Kwani kwa mfano kama sisi hapa
Kwani Chibu anaimba nini? Chibu anaimba Kiingereza full time. Lakini he's living and thinking global competition, na Rolls Royce nini.
anaondoka.
Global competitors wake wanafanya hivyo.
Kurusha rusha madola.
Unajua, yes, unajua vitu kama hivyo ya.
Wasanii wamemanage kutengeneza kitu japo kinaingia kinatoka, lakini kwa nini sisi hatujaribu kutengeneza labda comedy platforms internationally?
Na inakuja inakataa.
Kwa mfano
Kwanza comedy platforms hazitoboi.
hiyo tuiweke kwanza.
Hiyo sahau, hiyo sahau.
Ni wewe kama wewe.
Labda kama mtengeneze show za kimataifa. Si unanipata?
Sio platform.
Platform modality haitoi. Tadanganya watoto tu.
Hata wenyewe lakini amejaribu kuja kuimplement ya kwao hapa
Tadanganya tu. Tayari mtadanganya tu na
Taenda mbili tatu mtarudi square one.
Takuja mfanye industry ambayo yani katika miaka mingapi, katika watu 100 wanatoka wawili, mmoja.
Sasa sio sawa.
Tutaharibu bwana. Wewe sikiliza watu, kama una mzigo, andaa show, kusanya vitu vyako, kila kitu, book comedians kwa uwezo wao, waite, wagonge mzigo, wape hela yao, chukua chako.
Kusanya vijana wako, tembea. Ondokeni.
Hapo unaweza ukaanza, unaweza ukatengeneza njia ya kupata hela kwenye stand up comedy. Lakini ukisema unataka uwalee, uwanache, ufanye nini, unafanya wanakuwa watu wavivu, kwa sababu kwanza wanaamini kuna jukwaa tu la bure.
Na utachelewa.
Yani ukishakuwa una joke kali unaenda. Acha tu wawe scattered hivi, wewe andaa show bwana, mimi na book kwa excellence, utaona.
Kwa mfano hata mimi sasa hivi nikiamua, I am not calling it, I'm giving it a name au naifanyeje? Kwa sababu nikiipa jina si ndio inakuwa platform.
Unaipa jina lakini unaona punchline.
Naita tu labda naita.
Punchline sio platform.
Kweli?
Sio platform punchline. Yani it's a comedy club, lakini it's a movement.
Comedy club. Sasa si ndo
It is a movement. Ni comedy club kwa ku tangible na walichokifanya, lakini it is a movement.
Kwa setting.
Unaona, ndio maana wale hawana ili kwamba tuna comedians wetu fulani na fulani na fulani, ukija utawakuta hawa tu. Ndio unaweza kwenda pale unamkuta Leonardo ana perform alongside Deo, ana host Munga, si ushanielewa, huku anakujaga Azaboy, yani umeshanifahamu.
Anachanganya. Maana yake basi tofauti ya platform na movement na show kama show, whichever you call it, labda sasa ni perception.
Yeah, inaweza ikawa, of course kunaweza kuwa kuna perception, lakini
Kwa sababu kwa mimi, kwa namna nilivyokuwa na perceive.
modality ya platform ili ifanye kazi vizuri inatakiwa isajiliwe kama kundi tukiwa Tanzania.
Okay.
Ili tuwe tunaweza kuchange viongozi. Bwana, umeshakaa miaka yako mitatu, hebu tufanye uchaguzi tulete mtu mwingine.
Tembea.
Platform itafanya kazi. Lakini hii iliyoko sasa hivi ya kwamba mtu tu kwa sababu anamtaja anachukua na comedians anasema msiperform huku, nyinyi mko platform hii.
Hii ni
Oi, tachelewa sana.
hiyo tutachelewa. Lakini mtu unaweza ukaamua ukatafuta labda milioni zako 100, ukakusanya vijana wako hapa Canada, na I'm pretty sure utapata watu wa Tanzania, wa Kenya, ukachukua labda na mmoja wa Kenya pale, ukachukua mmoja Mganda, ile East Africa Community ukaiunganisha kule Texas au wapi.
Yeah. Milioni 100 mzigo mwingi hivyo. 100? Comedians kwanza wanaenda wenyewe. Yaani si unajua stand up comedians kwanza wanapata hela bila hata stories za mitandaoni. Unajua tukimaliza nitakuonyesha hata yani award winning stand up comedians South Africa. Mimi mwenyewe nimemzidi followers way far.
Lakini ni mtu.
Ni mtu anamuopenia Dave Chappelle, anamuopenia Trevor Noah, si unanielewa yani. Kwa hiyo sisi kuna namna yetu pia ya kui fix pesa bila fame, bila nini, bila nini. Sema sasa tulipo kibongo. Bongo inataka uwe angalau una hivyo vyote viwili kwa uchache wake. Na ambao pia sio kitu cha kupuuza.
Lazima ucheze namna ya kuweka miguu kote.
Kwa sababu tuko lazima uwe unajua jinsi ya kucheza na industry ya bongo. Lazima uwe na hivyo vitu viwili kwa uchache wake. Lakini hiki kimoja pia kina nafasi yake ya kukitengenezea mfumo wake, kwa sababu hata sasa hivi audience ishajitenga, mtandaoni ni huku, wachekeshaji wa jukwani ni hao.
Nani yake, mfumo wake.
Lakini hao sasa maskini tumeachwa Tunaomba mama atusaidie kama anatusikia jamani.
Solemba.
Industry nataka kusema inabagazwa na kubanangwa na inatindinganywa. Nikakumbuka sentensi ya kwanza na ya pili havikai chumba kimoja.
Ni tatanishi.
Hii mnaketa, mna edit.
Tutaangalia
Kama
tutaangalia utaratibu.
ili podcast iendelee kuwepo kwa kweli, kwa manufaa yetu wote wawili.
Kwa manufaa yetu wote wawili.
Kwa mateso makali ya Bwana wetu Yesu Kristo, tuhurumie sisi na dunia nzima. Ni hatari.
Kwa hiyo manake the easiest solution hapo ni individual effort.
Hivi nikuulize, as a creative, how do you monetize a podcast?
Monetizing a podcast, the almost the same pattern kama ulivyosema. Kwanza, kwa sisi huku kwetu it starts kwanza na wewe kutengeneza platform yako mwenyewe.
Okay.
Okay?
Yeah.
Kwa sababu no matter how hard you will try ku formalize hicho kitu kwa kupitia systems zilizopo, it won't work. So kwa kuanza lazima kwanza urudi square one, uanze kwanza kutengeneza audience, uanze kutengeneza watu, uanze na I believe miongoni mwa maeneo ambayo yatakuja kuwa vizuri kwenye kuingiza pesa na kuya monetize ni kwenye part ya podcasting, kwa sababu ni rahisi kutengeneza loyal audience, ni rahisi kutengeneza a listening audience.
Okay. Podcast.
Akutolea mfano, mimi nilifanya season 1 ya hii kitu, tulienda mpaka tukafanya a live event.
Yeah, sure.
Live event basically ni wale wale watu ambao huwa they listen to you, you tell them kwamba now come live, come listen to these people on a live.
Ukiwa uko live. So.
And kumbuka nilikuambia I was one of the, mimi ndo nilikuwa podcast ya kwanza kuproduce a live podcast event hapa Tanzania.
Exactly. Sahi, sahi.
So ni kitu kichanga sana, ni kitu kichanga.
Sahi, my brother.
Lakini how do we monetize, kwa swali lako, kwa kuanza hapa, kwa kweli ukisema tu uanze kufanya monetization utaua kila kitu. So hapa mwanzo kwa kuanza, priority yako haitakiwi iwe pesa. Priority yako inakuwa kwanza kudeliver hiyo agenda kwa walaji.
Sahi. Sahi.
Alafu over time sasa itaanza kukupa a monetary return. Tena ni over time. Na
Hiyo ndo maana nzuri sasa ya kusema ufanye show bila kutegemea sponsor. Umeelewa? Sijui, you literally can keep doing it.
Yes.
Kwa sababu unajua swali langu lilikuwa jamaa wana monetize vipi? Unajua mimi nijaribu podcast lakini yani hilo swali ndo nilikuwa nashindwa kuli factor out kwenye log. Sasa, log ya kupata hela kwenye podcast.
Yani where does it come in?
Hiyo log imekaa wapi hiyo logarithm? Si unajua
Yani hapo hapa kwa kweli mimi naona kwa kwanza swala la hela sahau.
ni hakikisha tu unafikisha jambo
Fikisha kwanza, lazima ujue kwanza your primary reason kufanya hicho unachokifanya.
wazi.
What do you really want? What do you want out of it?
That's right.
Hiyo kwanza itakusaidia. I think hii pia ina apply kwa creatives wote.
Sahi.
Ukiwa umejua the core reason ya kwa nini unafanya unachotaka kukifanya, kwanza inakupa a sense of satisfaction kwamba utakapokuwa unafanya kile kitu kikifanikiwa kufanyika, it's a win for you.
Wazi. It's a win for you.
Yes, kwa mfano nimekutolea mfano, I think nilikuwa naongea na wewe kwenye simu, hichi kitu tunachokifanya, mtu anakupigia simu anakuambia bro, ni aje?
Sahi.
Eh bana, kuna ile podcast yenu, kuna ile episode yenu mlifanya na MC Luvanda.
Fulani Luvanda, madini.
Yani pale nilitoka tu sijui nikaenda kufanya nini nini. Kuna ile episode yenu ile mlifanya na Duka Huru kaka.
Sahi.
Nilikuwa nimepostpone kufungua biashara. Kuna jamaa alikuwa amepostpone kufungua sijui ndio inaitwa psychiatric center sijui ni nini, madaktari daktari hao.
Okay. Sawa sawa.
Alipostponigi sijui miaka mingapi. Alivyosikiliza ile episode right away akaenda kuifungua na aka apply vile vitu ambavyo jamaa alikuwa anamuelekeza, now he's winning.
Tap akaenda so,
So vitu vidogo vidogo kama hivyo vinakupa a sense of movement, japo unatoboka mfukoni.
afu uko sahihi, lakini pia hivi vitu vidogo vidogo unajua hivyo ndo vinavyokuambia kwamba you are doing the right thing. Yani hivyo ukishaona tu kwamba unapata feedback, una watu wana reach especially positive kwenye kazi kama hizi, mtu kama sema bana nimefanya nika take action. Hiyo ni sababu ya wewe kuendelea hata kama unatoboka. Yani kama uko nazo za kutoboa ili jambo liende, wewe sukuma tu jambo. Sukuma jambo.
Ambayo sasa mimi of course pamoja na kutoboka, miongoni mwa vitu ambavyo I believe ni kwamba of course it's the matter of time before ifike muda sasa hichi kitu kikwambie pumzika, ngoja na mimi nianze kukufeed.
Bila shaka kukufeed, lakini pia inaweza ikakuua, unajua yani pia kwenye mapambano basi simaanishi hiki, yani nasema tu ni mapambano pia, subira naye inaweza ikakunyonga pia.
Ah, wewe usirekebishe. Wewe niangalie usoni niambie kinaweza kikakumaliza.
Hamna, hamna. Unajua mimi satisfaction ya as a creative naiangalia kwenye pande mbili.
Self satisfaction as in nimekuwa nina experience na sanaa yangu, nikiangalia nyuma na mbele naona self satisfaction, si ndio? Alafu the business part of it. Self satisfaction ikiwa inatokea kwangu, umeshanisoma, na nina uwezo wa kufanya vitu vyangu vya maisha bila kujiinua sana, bila anasa, hiyo the monetary factor mimi nina uwezo wa kuisubiri. Yani sitaikimbilia hiyo benefit sana.
You can wait.
I take a little wait for it, si unajua, kwa sababu this in the very first place is actually it feels better. Unajua hela ni tatizo, unajua tunazipenda tu, lakini yani
Actually usichokijua ni kwamba ile
success is a new challenge. Amini kwamba yani unajua wewe ukitoka kwenye Toyota ukanunua Bima, you bought a new challenge to yourself, literally an expensive challenge more than what you had, but you're successful. So yani it's a matter of mindsets na nini, so unajua nadhani hivyo, lakini
Mimi nasemaga hivi, ukiwa unakifanya unachokifanya kikakupa tu ile a sense of feeling alive, a thrill of feeling kwamba you are living.
bas Alafu haulali njaa, sababu unajua hii factor ya kulala njaa na yenyewe inatoa watu wengi sana kwenye reli. Ukiwa kama unalala njaa una hali mbaya zaidi. Yaani kama njaa hii ugali una hali mbaya zaidi kwenye sanaa. Na hatiachi figo au hiyo.
Figo hiyo.
Au hiyo. Sasa kama watafuata, wataifuata, wataipenda.
Wataijia.
Lakini kama una angalau kidogo kwa uchache wako unashiba, hata kama unalala nje, kama unashiba hivi. Kaza. Unaona story kwa mfano ya Dogorema. Si unaona yani utani utani, lakini
Katoka.
ukiweka sikio ukasikiliza unagundua uchali huyu ana kitu.
Kuna kitu.
Kwa hiyo yani kitu hata kiwe kichafu vipi kitajulikana tu yani.
Kinajulikana.
Yani wewe kuwepo tu hapo, hakikisha tu una grow zaidi ya jana, afu tulia kitu.
Actually hiyo formula ya hayo maelezo yako imesha prove ku work over time mara kibao tu.
Sahihi. Sahihi.
We have seen countless of stories zikiwa zina happen na pattern hiyo hiyo, mtu anaingia kwenye anachokifanya, anapambana.
Countless of stories. Exactly. Exactly. Kwa nini tuna sound kama tunataka kuinspire? Jamani, sisi hatu inspire mtu. Mimi binafsi sitaki kuinspire mtu yeyote, utapotea huko. Unajua uone inspiration ilikuwa mimi. Sema tu tunachanganya tu hapa uzoefu wa da. Kwa sababu ujue da kuna watu hawana vipaji na wana hela. Sasa wewe huoni kabisa hicho ni kipaji
Watu hawana vipaji na wana hela.
na wana hela. Huoni hicho ni kipaji kingine? Unaona? Kwa hiyo yani hapa tunajaribu tu kuiweka ikae.
Miongoni mwa sababu zilikuwa zinanifanya nikutafute sana kaka ni haya maelezo ambayo umetoka kuyatoa, kwa sababu wewe you know hichi kitu tulikuwa tunakifanya, hata mimi nilikuwa nafanya years ago, na miongoni mwa vitu ambavyo nikupe sasa za ndani, miongoni mwa vitu ambavyo vilinifanyaga nika take a break au nikaacha, kwa lugha yoyote utakayoweza kuiita, yes, ilikuwa ni kwa sababu ya, unajua mimi nilikuwa ni yule mtu wa mwanzoni kabisa kutoka kwenye zile platform zetu, alafu ndio nyinyi mkajaga kutoka.
Sahihi. That's right. Hizo yeah, sure. Ukateka break tu. Na sahihi. Sahihi.
Mimi nilifanyaga hivyo kwa sababu niliona kama I was, sikuwa kwenye, yani sikuwa kwenye position nzuri ya kuweza kusubiri kuifeed kitu cha aina ile.
Sahihi. Unatoa ili yani nakuelewa. Nakuelewa. Kuifeed. Nakuelewa.
So nikaona kwa sababu nina, alafu pia I had other things I was taking care of na nini na nini.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nikafanya tu opportunity cost, nikaona
Mambo yatakuwa mengi hapa, hapa nitachekesha.
mambo yatakuwa mengi, alafu hapa moto utawaka.
Hapa nitachekesha. Yani nitakuja kuchekesha jamii bure
Alafu pia kitu kingine ambacho I was worrying ni jinsi ambavyo hicho kitu tulichokuwa tunakifanya kilikuwa kina uwezo wa kuglorify jina lako bila kuglorify mfuko wako.
bila mfuko. Hiyo nayo ni changamoto.
Ile nayo ilikuwa inakuwa changamoto kubwa sana kwa sababu yes,
Bwana, ni noma hiyo. Hiyo noma hiyo. Alafu unakuwa na mademu. Yaani unajua ubaya ni kwamba yani katika hiyo story yote unakuwa na mademu.
pisi zinajazana DM.
Yaani mzee unakula misumari unaaibika, yani uelewi mzee unaombwa hela, una wewe ni maarufu, yani aisee unapambana.
Yaani kuna I won't mention names but I give you this story. Kuna hiyo siku ambayo I made a decision kwamba you know what, I think I am done with this.
Ngoja nitulie kwanza hapa.
There's this one time nilikuwa nimekuja, nimeenda sehemu pale Mwenge mpakani.
Sahihi.
Kuna ghetto moja ilikuwa pale, ilikuwa kwa niaba ya wana fulani. Sasa siku hiyo nilikuwa nimeagree na one of the greats. Sasa hivi they are the greatest people.
Sahihi.
I don't even want to mention their names.
Sahihi. Sahihi.
Maybe I will one day. Lakini kwa nikawa nimeenda pale.
Sahihi.
Tulikuwa tumeenda sasa craft our jokes.
Unajua tena
Unajua mnafika pale mnapopiga piga story pia mnapata nyama za kulisha kwenye kile kitu chako kikamilike.
Insights na nini, sahihi.
So nimeenda, nimefika pale, tukafanya tulichokuwa tunakifanya as usual, na wakani tukachangia ideas na nini na nini. Tulikuwa kama watano sita hivi ambao sasa hivi wote ni A-list. Biggest names.
Nyie tunawajua nyie.
Tunawajua. Tunawajua, lakini we are proud of you.
Tunawastiri tu Kwesi Boys.
Wewe. Haya. Uje hata ushukuru ndugu yangu. Sasa tulivyotoka pale jioni jioni imeingia kama sasa saa 12, 12 na nusu, saa 1.
Kabisa, kabisa.
Tukatoka pale kwenye ile ghetto yao ilikuwa kama kwa ndani ndani.
Na mnapajua pale.
Unatoka unakuja sasa ndo unatokea huku sasa sokoni.
Unatokea sasa sokoni vita.
Sasa tumefika sokoni, kuna mama alikuwa anauza Alikuwa anauza miogo pale.
Anaitwa Mama Chambo. Ehe. Ehe.
Kaka unafuatisha patterns.
Basi. Basi, basi, basi.
Sasa usiweke majina kaka.
Basi na nishaweka majina mengi sana hapo.
Kata majina.
Kwa kweli.
Sasa tumefika pale, like maybe 3 au 4 out of those 6 guys walikuwa tayari wanaishi pale. Wengine walikuwa wametoka kwao, wengine walikuwa wametoka wapi, lakini walikuwa wanakaa pale. Ilikuwa msosi changamoto. Imefika jioni, wengine hawajala tangu asubuhi, wengine mwanangu mimi tangu jana humu hamna kitu. Mpaka mtu amelegea kabisa. Wengine walikuwa mpaka wana uniform za shule, wametoka shule.
Ndio, na tunawajua.
Unawajua.
Nawajua ndio.
Tukatoka tukaenda pale kuna sheli fulani, alafu pembeni pale kuna sehemu fulani ya uji nini kwa wakuu pale.
Sehemu fulani ya uji nini. Wazito kidogo.
Tukavuka barabara tukaenda kwa wakuu pale.
Unajua ukiwa msanii.
Ili wakasema jamani tutakufa. Hebu tuendeni tukajieleze pale, labda tunaweza tukasaidia.
Tukapata chochote kitu.
Tukaenda.
Gopa sana wasanii wamefika point wanataka wakajieleze.
Hebu twendeni tukajivue nguo. Tutaweza tukafa.
Kwa kweli tazalilika.
Tukatoka tukaenda, kwa sababu yale maelezo yalikuwa ni maelezo ya jumla. Of course mimi I was an exception kwa sababu I was going back nilipotoka.
Sahihi, eh? Wewe ulikuwa unawashangaa,
Nasema anyway, let's twendeni.
Hebu ngoja.
So tukaenda. By that time tayari like 4 out of those 6 people their names.
Tayari yani ishakubali nakuelewa.
Yes, ni watu ambao yani tunavuka pale, tunavuka barabara watu
Ina kitu yani inaleta sahihi.
tayari imewalimit kufanya vitu vingi. Tukavuka, tukaenda pale, tukawakuta wawili
Masinia sasa.
masinya au watatu kama ili tuchanganye, maana maelezo yanaweza akawa very direct.
Tulia bwana. Si unajua, kwa kweli watu wana connect sana dots.
Watatu. Kwa tukafika pale, vipi safi nini, nini, nini. Tena pale wale wote wakachagua mwakilishi mmoja ambaye huyu tuna uhakika atasikilizwa.
Huyu Kibatala huyu.
Huyu lazima asikilizwe.
Kibatala.
Nyie subirini hapa, subirini hapa na kama kawa anakuja huyu. Kwa hiyo mmoja akaenda pale kujieleza. Fika pale watu wanapata uji nini nini. Ngoma imepaki pale nini. Unajua sio mbaya.
Si unajua kabisa.
Sijajua jibu alilojibiwa, lakini akarudi akasema hamna kitu ndugu zangu.
Hamna kitu.
Turudi tukafe na njaa.
Watu wakarudi tena.
So tukarudi, tukavuka barabara tukarudi pale kwa yule mama. So akawa amekaa pale kwenye kile kimobu. Mmoja ndo akasema mimi bana nina buku. Tumuombe huyu mama hata tukopeshe. Tuchukue hata buku tatu, alafu tutamrudishia buku B kesho.
Tukatulie kwanza, Tameza na mate.
Tameza na mate. I felt so bad.
Na wewe hapo ni 5,000 ukute. Yaani si unaona, mimi nina utajiri kuliko hii industry yote nilokaa nayo.
Nikasema I felt so, sikuwa na 3,000, sikuwa na 5,000, nilikuwa na 3,000. To be precise.
Na yaani bado ulikuwa tajiri.
Bado nilikuwa tajiri, nilikuwa fogo.
Si.
Lakini sasa ile ilikuwa labda ni hela yangu ya, ilikuwa ni hela yangu ya safari na matumizi kwa siku hiyo.
Aisee, uchekeshaji mlikuwa mnachekesha sana. Sahihi.
So nikawa najisikia vibaya sana. Nikasema these are the people I am looking up to. You know, what is happening to them?
Nakuelewa.
So nikawaambia bana sikilizeni. Mimi hapa nilipo nina 3,000. 2,000 nilikuwa naishi Kigamboni. Nikamwambia 1,000 inatosha.
Na ulikuwa unatafuta maisha mbali.
Nikamwambia 1,000 inatosha kunivukisha, kunisafirisha hapa.
Nikafika.
Na nikavuka maji nikafika nyumbani. I will know what to do nikifika kule. So nyie bana mimi
Hapa nyewe wazee, hapo tajiri, hapo senior kabisa unatoa buku mbili.
nikaambia bana kuna mtu alikuja akanitext akaniambia kaka samahani, hivi unafanya kazi gani mwanangu?
Pambaneni. Kama mimi nataka kuwa kama nyie jamani, nataka nifanye kazi yenu.
Hivi unafanya kazi gani? Nikamwambia kaka hamna kazi ndugu yangu.
Nakuelewa.
Kwa hiyo nikawapa. I could sense the way walikuwa wamefurahia. Nikamwambia da mwanangu, kaka tumeshika kaka, mpaka na shanga.
Yaani no man, nakuelewa.
Unajua comedians they have their way of celebrating you.
So of course, yeah, yani wanaweza yani swala la kwa kujazia tu nzi hapa kwa kukusifia sio issue yani, Sio issue.
Mpaka wanataka kukubeba. Dakika moja tu. So siku hiyo nilivyokuwa ile act imeisha pale.
Yaani 2,000 tu ukaona hii career haifai kabisa.
Kaka
Yaani kutoa 2,000 tu ukaona hawa yani hawana mimi sina hii kazi na hela nyingi kuliko wao.
Sasa nikawa nimetoka pale.
Nakuelewa.
Now this is the reason why nikawa nimefanya maamuzi niliyokuwa nimefanya. Nikawa nimetoka pale, nikawa nimepanda gari narudi. Sasa nikawa najiuliza maswali ambayo yalikuwa very crucial kwangu kwa wakati ule. Kwanza, kuna namna ambayo mimi nilikuwa nacheza, niko kwenye kama kwenye stopwatch, kama kwenye timeline ambayo nilikuwa natakiwa nihakikishe kwamba nimeachieve ninachokiachieve within that time frame.
Sahihi. Sahihi.
So number one, I didn't have enough time ya ku go through that process. Kwa hiyo nikasema, you know what, naweza nikajikuta nakosa vyote.
Exactly.
So let me stick.
Ngoja ni stick kwanza kidogo hapa.
Ngoja ni stick kwanza kwenye kitu ambacho nadhani ninaweza
Kakifanya vizuri pengine zaidi au kakipa muda kika.
nikakifanya vizuri zaidi na kikanifanya nika stabilize mapema kuliko hichi.
No, exactly.
Lakini pia baadaye nikaja nikagundua pia kwamba kama ni kitu ambacho kipo ndani yako, there is always a way you can unaweza ukakivalisha sura na kikawa sahihi.
There's always a way to take it out. That's right.
So nilikuwa nyumbani.
Ndio ile nilikuwa nakwambia kwenye sawa sawa. Lakini
Cha tatu pia kilikuwa kinaingiliana na ratiba. You remember kipindi kile hizi haso kaka.
nakuelewa na marieso na manini mambo nakuelewa.
Mida ya rehearsal ndio ile ile mida ya kuitwa ukumbini. Masini amekwambia saa 12, chelewa saa 12 utaingia mwenyewe.
Nakuelewa. Utapambana mwenyewe na wewe.
Pambana na kamati. Kwa hiyo pia kulikuwa kuna hiyo conflict of nini nini.
That's right.
So that's the reason why I stopped.
I think it all just cements what I said before kwamba tu yaani ukiwa unafanya hivi na unafanya hivi unaona good, lakini ukifanya hivi ukafanya hivi uoni, si unajua unasema ukaswitch mwanangu, yani lazima pia unakuwa mjanja kwenye utafutaji, especially wa kimjini mjini huu. Ni kama huko kwenye mahusiano, unajua mapenzi hapa yanakuwa na kitu cha ajabu, yani bwana eti wewe, yani yule demu ambaye hakutaki wewe unampenda kishenzi, yani hata akikutumia hey una exaggerate, sijui ametuma na kopa, si anasema hey baby, yani sijui hey inamaanisha nini.
Hii itakuwa hey.
Alafu ukitumiwa tena hey na demu ambaye anakutaka humtaki, unasema kwanza na mwandiko mbaya, yani unaandika hey kavu hivi, hey
Afu ananiambiaje hey? Wakati ndio wewe umetumiwa kwenye text ya nyuma yake.
unamuita hey nani? Si unajua. Kwa yani mjini hapa na ujanja kidogo, unaangalia tu ukiona pia kuna vile vitu ambavyo ni vinahitaji kuvumilia, alafu kuna vitu ambavyo wewe unaona haviendi. Pia jiamini, yani kuna vitu vingine unaona haviendi, jiamini.
Jiamini katika maamuzi unayoyafanya.
Jiamini katika maamuzi, basi. Si ndio? Unajua usikwepe kufanya fanya makosa kwa sababu utafanya mengi.
Yaani bora ukanyage, uungue, uinuke,
Usishere. Wewe hujagundua kwamba yani hata kuwa binadamu ni issue ya kusolve changamoto? Yaani siku changamoto zikiisha kwenye maisha yako basi tena. Think of it.
una seize.
Wewe yani wewe changamoto ya kwanza tu ni kupumua.
Ngoja ushinde kupumua.
Yaani hiyo ni challenge tu ambayo yani unaona changamoto hiyo?
Sio kupigwa teke la tumbo.
Kwa hiyo hakikisha tu una changamoto ambayo una solve yani ukitoka hapo kwa sababu changamoto zinatokea nyingine, mkono traffic ya kuweka pembeni unadaiwa, amesema gari haitoki hapa, changamoto.
Over time.
Yaani ni changamoto tu, ni changamoto tu, na changamoto nyingine tunazipenda, tunaziita mafanikio. Nyingine hatuzipendi, tunaziita hasara. Basically same thing.
It's the same thing.
Same thing.
Ni kwa namna tu ambavyo ime turn out. Lakini primarily
Unapokeaje tu? Unajua ungekuwa pia unapokea failures tu kwa with expectations kwamba unajua hiki na mimi kitafaulu, lakini kinaweza kikafeli pia. Ingekuwa yumi sana. Sema wewe una rely tu upande mmoja, hutaki kuwa mkweli, inauma.
unavalisha expectation kwamba hichi kina hutaki kuwa true to yourself.
Exactly, inauma kwa sababu you all believe kwamba it is just like this itatokea. Lakini if you are just neutral kwamba hii ni dunia bwana, inaweza ikakaa na kuna factor nyingine sijui inaweza ikafanya isitokee. Kwa hiyo isipotokea at least haiumi sana, unaangalia unakabaka hapo kwamba bana isipotokea naweza nikafanya moja mbili tatu. Mimi unajua naendaga sehemu na plan kama tatu hivi.
A, B na C.
Yani kama hapa ikigoma hii, kigoma hii, zikigoma zote sasa basi sasa mimi nitarudi tena lakini basi ni hivyo mwanangu.
Hapa itabidi tuangalie. Nimeshindwa mimi.
Mjini mjini hapa ujanja ni mwingi. My brother.
Miongoni mwa watu ambao wana likelihood kubwa ya kuface changamoto za akili huwa ni creatives.
True.
Primarily labda kwa sababu ya routine zao,
Yeah, sure.
nature ya irregularity ya routine zao,
Informality.
formality zina expose into too much risk ya kupata mental health problems.
Yeah.
Sasa wewe ni miongoni mwa hao watu. Na probably ushakuwa na miongoni mwa creatives.
Kwenye mental health. Yeah, na of course nasherehesha tu sawa sawa.
Sasa inawezekana ushawahi kupata hizo episodes au la, na kama haujawahi, how do you navigate through that process ya kuwa creative pia ukiwa unalinda afya yako ya akili?
Sema la ukweli bwana, naheshimu sana kwanza Masuala ya afya ya akili na I respect, I feel whatever way mtu anatakiwa feel kwa mtu ambaye anapitia issue za afya ya akili. Japo napenda pia kuendelea kujifunza jinsi ya ku draw line kati ya afya ya akili na shida. Kuna shida hapo kidogo. Kuna watu ambao shida tu zimekaa, yani shida zimepandiana kidogo, unahisi ni afya ya akili. Alafu kuna watu wana afya ya akili wenyewe.
Lakini pia shida zinaweza kukupa shida ya afya ya akili.
Ngoja nikupe mfano wa shida na afya ya akili.
Inawezekana hatuja tu.
Japo mimi ni comedian na I'm just conceptualizing, kama unapitia issue za afya ya akili nisamee. Chukua hii kama tukichekesho au vipi? Yani sio kesi. Naheshimu kwamba unaweza kuwa unapitia na ni kitu yani personally Nimeshajitoa huko.
Una sympathize.
Unajua afya ya akili inatakiwa yani walau una baadhi ya vitu yani huko kuna vitu unavyo alafu kitu akifanya kazi, jamaa ana kila kitu bwana, lakini ana nguvu za kiume. Bwana, afya ya akili mzee. Sasa hapo now we are talking, unajua now we are talking.
Wewe una shida ya afya ya akili.
Wewe mzee una shida ya afya ya akili, si unajua. Lakini yani huna kila kitu na afu upati watoto, wewe una matatizo tu ya nguvu za kiume.
Sio afya ya akili.
Hiyo sio afya ya akili, yeah, no. Just a joke. Lakini kuna demarcation kidogo inabidi tu tunaijua bana kuhusu afya ya akili na vitu ambavyo tunaweza tukavisolve. Lakini as creatives ni kweli wengi tunapitia episodes nyingi kwa sababu kwanza tu kama creative unajuaga hatuna Jumamosi na Jumapili sisi kwenye maisha yetu.
Changamoto ya kwanza.
Changamoto ya kwanza. Yani we never have weekends. We work on weekends, we work on weekdays. Yani hiyo unajua mtu anafanya Jumatatu mpaka Ijumaa unaona iko defined.
Irregularity.
Ana muda wa kupumzika, yani ana saa 11 mwisho analala.
Ana defined routine.
We creative Exactly. Yani mimi swala la kukaa mpaka saa 9 usiku na kuamka saa 1 tena party kuendelea, yani ni kawaida, vitu kama hivyo.
Kawaida.
Lakini pia tu expectations kiasi, unajua expectations nadhani zina tu lead kidogo. Unaweza kuwa ume over expect alafu akijatokea na umesha promise sana, unajua. Kwa hiyo unapata tu kitu, lakini nadhani bwana, in case unahisi kama inaanza kukujiajia as a creative, kwa sababu maisha yetu yanakuwa very informal, pombe, drugs na nini, ili usije ukajiinject mapema, it is okay pia to just say yeah, Speak it out.
Speak it out.
Yeah, tafuta tu ana over drinks over nini. Just talk to people bwana, unajua.
Let them know kwamba you're going through it.
Necessarily hata kama you're not going, unajua hata kama huwezi kuwaambia vyote basi funguka funguka. Unajua ukiwa unafunguka funguka angalau basi unaweza hata mkapata clue clue. Mtu akija connect dots watu wanaweza wakaja wakaelewa, ikawa umesema kitu chako lakini kwa mafungu mafungu.
Lakini hata I'm pretty sure kuna hawa masenior ambao you can just go to them ukafunguka vyote na ukawa safe.
Sio lazima, unajua bana masenior na yenyewe sio lazima pia awe senior yani. Wewe lakini angalau tu mtu ambaye tu moyo wako unaweza ukazungumza naye.
Uko comfortable.
Unajua mimi na mwanangu nimekuwa naye. Hata nikizinguliwa na dem nampigia. Ah, mwanangu dem vipi? Yaani kwa sababu tu najua tu ataongea kitu ambacho kweli kweli unajua zile. Basi inatokea mwanangu, lakini as much as ni hivi unajua mambo ya afya ya akili haya labda 2015 tulikuwa tuyasikii sana.
Na sio kwamba hayakuwepo.
Could be ni wave pia yani, si unajua yani unaweza
Kana kama ni janga jipya.
Wana si unajua ukiwa uko deep sasa na watu mambo ya sijui watu wa western wanataka kuwaletea kitu fulani hivi ili wawatingishe kidogo. Ndio maana sasa hivi ukileta issue za afya ya akili unapata sponsorship kwa mfano kwenye baadhi ya madili na nini na nini. Think of it.
Okay.
Kwa hiyo yeah. Ni kitu lakini yeah, talk to someone you'll be okay.
Talk to someone, you'll be okay. Okay. That's nice.
Ushai kuambiaga ile kwamba usiombe ukakutana na mentors wako. Mimi sishauri uongee na mentor wako. Yaani mimi naonaga yani kama kukutana na role model wako, mkutane kwenye mazingira yani kwa uchache sana. Usi hang out naye. Yani unajua kuna vitu vyake personal.
Usimjue sana.
Kuna vitu ukivijua kwa role model wako, aya ya inapoteza kitu yani. Unakumbuka hiyo story ya wewe jamaa ulimwapa buku mbili ukaacha career? Uliwajua sana. Walikuwa wanakumotivate, wanakuinspire, lakini ulipoanza kuwajua sana, kwisha.
Shughuli ikaishia I think there's a way ukiongea na mtu kuhusiana na unachokipitia, you just gonna be fine.
Basi. Afu uweze kutofautisha mental health bwana na matatizo tu ya kidunia ya mjini mjini hapa. Nadhani hivyo.
Kama una shida, talk to someone, you'll be okay.
Basi.
Kaka, Imekuwa ni episode moja safi sana.
My brother. I appreciate, bwana.
Pia naheshimu na nashukuru sana wewe kuwepo hapa. Kwa kweli nimepata 10 over 10 of what I wanted from you.
Nashukuru bwana.
Na I'm hoping to do this with you sometime.
Sure.
Na I am hoping pia hii nani inayokuja hautakuja Ijumaa badala ya Alhamisi.
Kwa kweli lazima bwana.
Hii inayofuata inabidi uje.
Informality ndo tunaziongelea hizo, my brother. Lakini pia nashukuru sana bwana for the opportunity. I'm pretty sure angalau basi kwa uchache wa kitu kimoja basi mtu anaweza akawa amepata. Lakini mimi pia nimejifunza vitu vingi kutoka kwako, my brother. Tumebadilishana mawazo, haikuwa tu mahojiano. Sema sasa pia siku nyingine inabidi wewe unakaa huku, mtu anakaa huku, ili tukujue na wewe, unajua unatutengea tu maswali sisi.
Of course. Siku moja na mimi nitatafuta, nitakaa hapa alafu
Exactly. Wewe unahisi nani atakuwa mtu poa sana kuhost?
wewe.
Ah, unazingua wewe.
Nazingua nini sasa?
Mwingine?
Mwingine?
Mimi nitakutafutia stand up comedian aje kuhost, yani ambaye atakuspicia kitu afu awe mdada. Au unaonaje?
Sasa stand up comic wasichana wadada sio wengi sana. Kwani wewe do you have favorites?
Utapata vizuri.
Do you have favorite stand up comics kwa hapa Tanzania na kwa Afrika na kwa duniani? Watatu watatu. Chap chap.
Yeah, of course.
Usifikirie sana.
I definitely have favorites, lakini sasa kwa sababu mimi unajua niko kwenye hiyo industry, ni kama najifunza kwa mtu yoyote ambaye anafanya, nikiona tu joke kali na favorites bana.
Haya. Kwa hapa nyumbani. Watatu.
Lakini sitaki kuwataja.
Wa nje, wa Afrika?
Yeah, now pia Robbie Collins, Trevor Noah, now KG.
Hivi bado Trevor Noah anaconsider wa hapa Afrika?
Eh, Mwafrika yule.
Okay. Mbele.
Yeah, the likes of Dave Chappelle, yeah, namsikiliza Chris Rock. Angalau voices zinaendana. Andrew Schulz kama unajua. Alafu sasa inakupa sasa hii kwa mtu ambaye anataka kuenjoy stand up comedy, especially kwa sisi stand up comedians. Sisi tukitaka kuenjoy stand up comedy tunaangaliaga stand up comedy za wanawake. Kwa hiyo nenda katafute kina Wanda Sykes, kina Ali Wong, angalia stand up comedy za wamama, utaenjoy sana.
Ah, yule Ali Wong mbaya sana yule.
Concept fulani za tofauti hujawahi kuzifikiria samani, especially for guys, yeah.
Tena kama yule Ali Wong yule, nimeangalia special zake zote, ananyoosha sana yule.
Hatari. Hatari sana.
Kaka, it's been a pleasure.
I appreciate.
Nashukuru sana kwa kuja. Guys, tumefikia mwisho wa episode yetu na Gilbert Munga.
Thank you, brother.
Imekuwa nzuri sana na naamini kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza. Kama wewe ni creative, kama wewe ni mtu ambaye upo kwenye creative industry, mwigizaji, msanii, stand up comic, mchekeshaji wa mtandaoni, popote pale, I'm pretty sure kuna blueprint ambayo umeipata hapa ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikakusaidia kuonyesha njia ya kupita au ikakuongezea vya kuboresha kwenye hicho ambacho tayari unakifanya. Thank you very much for watching, and I am hoping to see you on the next one. Until next time, bye.